Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Nawakaribisha wote wanaotufuatilia katika ibada hii ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na tuungane pamoja na sisi tulioko hapa ili kusikiliza yale makusudi ya Mungu. Nitaomba nisome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Naweza ukaandika mpaka mstari wa 10, ile mstari wa 10 ukaweka bracket, alafu kasonga mbele kidogo mstari wa 11 na wa 12. Mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Shetani ni mshtaki, anawashtaki ndugu usiku na mchana. Anaposema usiku na mchana ni majira za ulimwengu wa kibinadamu, maana mbinguni hakuna mchana wala usiku. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa na wakati mchache tu. Nataka niseme mambo ya msingi. Moja, ni mwaka ambao Mungu anakwenda kuachilia nguvu mpya kwa kanisa ili kufikia kwenye destiny yao ama kwenye hatima zao watu. Na nataka nisisitize tena, kila mtu wa Mungu mahali popote, iwe ni hapa Vuka Yordani ama mahali popote alipo, ambaye alimsikia Mungu akimwahidi 2023, 2024 kwamba anakwenda kumbariki, anakwenda kumuinua. Mwaka wa 2025 ndio mwaka wa kuhitimishwa kupokea nguvu za Mungu ili ufikie kwenye hilo daraja la kupokea zile baraka. Na utaona nguvu ya ajabu sana ambayo itakuwa inashuka. Kama ambavyo naona watumishi wengi Mungu anapowatumia watumishi wa kweli ambao Mungu amewatenga, wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Wanapoomba Mungu anawapa neema kwa kadri ya agano lao na Mungu, na unaona watu wengi wanafunguliwa. Hatua kubwa tumeshuhudia na watu wanajua, watumishi sana sana wanaposhuka hiyo nguvu, watu wengi waliofungwa vifungo vya mapepo, vifungo vya magonjwa huwa vinaondoka. Lakini watu wengi hawajashuhudia vifungo vya kuondoka ili nguvu ile ilete utajiri, ilete heshima, ilete kibali, ilete neema. Tutaishuhudia kuanzia mwaka huu sasa. Utaona nguvu ya Mungu itakao inashuka ikifunika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kama ambavyo uliona kwenye nyumba ya Suleiman wakati alijenga hekalu la Suleiman.
Wakati linawekwa wakfu, Biblia inasema wakati Suleiman anasoma yale maombi maalum kumweleza Mungu, yule mwanaume hajamaliza, mtumishi wa Mungu hajamaliza kabisa kumaliza ile risala ama yale maombi, utukufu wa Mungu ulishuka. Biblia inasema utukufu wa Mungu uliposhuka, hata wale makuhani ambao Mungu aliwachagua hawakuweza kufanya tena huduma, maana Mungu mwenyewe alitawala. Kila mtu alijitiisha, kila mtu alisujudu, maana Mungu alishuka. Mungu akishuka, watu watashuhudia jinsi nguvu ya Mungu inavyoweza kumshukia mwanadamu na kuleta mabadiliko, si tu ya kiroho, ya kiuchumi, ya kihuduma, ya kiutumishi wao katika nchi, katika taifa. Ni nguvu ya Mungu itashuka, na hiyo nguvu kazi yake kubwa ni kuinua taifa, kuinua watumishi, kuinua wanadamu kutoka daraja moja kwenda daraja lingine. Na hiyo nguvu tutaanza kuiona mapema sana tunapoanza. Ndipo watu watamkimbilia kumtafuta Mungu. Yatatimia maneno hayo kama alivyosema Zakaria. Asema watu watakukimbilia, watakuja, watashika upindo wa vazi lako, watasema sisi tutakwenda pamoja na wewe kwa sababu tumesikia Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Kuna mambo ambayo Mungu alinipa tahadhari kabla Mungu hajaanza kushuka kwa ajili ya kuhudumia watu wake, kabla hajakuvika nguvu zake. Kaniambia kuna baadhi ya watu ambao nataka kusema nao ili waweze kuvuka salama na kupokea yale ambayo Mungu alikusudia katika maisha yao. Angalia ni maneno gani ambao watu wengi waliomba wakati wakiwa labda na mapito, ama tu wakachukizwa, wakaombea watu wengine laana. Wako watu ambao waliwalaani watu wengine kwa maombi, wakaomba maombi mabaya. Wako watu waliowatamkia watu wengine mabaya. Maombi maana yake unaweza ukawa kwenye chumba chako unaomba. Kuna watu wamekuinukia kama mlima, wamekutesa, wamekuumiza moyo bila kujua, bila sababu, wameisingizia nafsi yako mabaya. Saa unapoomba unawasambaratisha, unanukuu maneno ya kina Elia akiwa mlima wa Karmeli. Unamwambia Mungu, shusha moto wako na waangamiza kabisa, wafe, waangamie kabisa, ninawalaani wafe. Wengine wameombea watu namna hiyo, na wengine wamewatamkia mabaya. Hajaingia kwenye maombi, lakini yuko na mtu anasema huyu atajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini jumla ya yote hakuna lililotokea kwa wale waliowaombea mabaya, wanaendelea kusonga mbele. Wewe uliowaombea mabaya unashangaa mbona hayatokei, na hali wao ndio waliokuumiza wewe. Biblia inasema hivi, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hata kama Mungu amekuambia ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, ikifika saa umeumizwa moyo, unapowaombea maadui zako mabaya bila uongozi wa Mungu, jua unajiweka kwenye nafasi ambayo utaona maadui zako wanapeta, wanafanikiwa, wanasonga mbele, wewe ndio unaanza kudidimia. Sababu yake nini wakati wamekuonea? Kwa sababu Mungu hataki ujitawale, anataka akutawale, ndipo yeye apate utukufu wa namna kuadhibu maadui zako. Sio wewe uadhibu ndipo Mungu afuate. Hapana. Imeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5b. Inasema, kwa maana, Yesu anasoma, kwa maana pasipo mimi ninyi kanisa, ninyi watumishi, ninyi watakatifu, hamwezi kufanya neno lolote. Maana yake nini? Mungu asipokupa kibali kwamba mtu huyu sasa mlaani, wewe ukamlaani, ndio mwanzo wa kuona yule mtu anasonga mbele, wewe unashuka. Leo watu wengi wananukuu maandiko ambayo Mungu hajawapa, inageuka kuwa laana upande wao.
Zaburi 109. Tusome ule mstari wa 17 mpaka wa 20. Naye alipenda kulaani, nako kukampata. Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo na kama mshipi ajifungao daima. Ndivyo malipo ya washtaki wangu kutoka kwa Bwana, na ya hao waisingiziao nafsi yangu mabaya. Tunapoomba juu ya ajali, maanake hata kama agent ametumwa, maanake na yeye amebebeshwa roho ya kufanya ajali, si ndio? Mimi sipambani na huyo mwanadamu agent, napambana na ile roho iliyo juu ya agent. Ikimwachilia huyo agent, agent huyo anakuwa mwanadamu na anaweza akavutwa na Yesu na akawa mtumishi wa Mungu. Sikiliza, watu wangapi walikuwa majambazi na leo wameokoka? Ni sawa si sawa? Watu wangapi walikuwa ni makahaba na leo ni watumishi wa Mungu? Wapo au hawapo? Watu wangapi walikuwa ni waizi, ni walevi na leo ni watakatifu? Walipokuwa walevi wamefanya uharibifu mkubwa kiasi gani kwa jamii? Walipokuwa majambazi walifanya uharibifu mkubwa kiasi gani kwa jamii? Na hao jamii walioumizwa, wao unafikiri wanapoomba waliomba kwa kusema Mungu wabariki hawa? Jaribu kufikiri. Lakini kama waliomba kupambana na ile roho inayemtumikisha jambazi, na ile roho inayemtumikisha mtu uchawi, na roho ile inayemtumikisha mtu kufanya mabaya, wako sahihi. Maana wanapambana na ile roho. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Huyo agent ana damu na nyama, ni mwanadamu wa damu na nyama, amevikwa ile roho. Kama Sumbe anavyohubiri hapa, ni mwanadamu wa damu na nyama. Tofauti yake awe mtumishi ni kwa sababu roho wa Mungu yuko ndani yake. Kwa hiyo roho wa Mungu anafanya kazi akiwa ndani yake, yeye anakuwa chombo. Agent wa shetani ni roho ambayo inakuwa ndani yake. Anaweza kufanya mabaya, anaweza akaua, anaweza kufanya uzinzi, anaweza akahadaa, anaweza akafanya kile. Unapoomba wewe mtumishi wa Mungu ukifunuliwa, unapambana na ile roho iliyo ndani ya yule mtu ambaye amekuwa kama agent anamwakilisha shetani, naye ana kiapo kusema atakushinda. Wewe usishindane na huyo mwanadamu, shindana ile roho ambayo imefanya agano na yule mwanadamu. Mungu atapigana kirahisi na ile roho. Ikipigwa hiyo roho ikiondoka, yule mwanadamu anakuwa mateka, na akiwa mateka anaweza akawa mtumishi wa Mungu. Tofauti yake, wanadamu wamefundishwa tofauti, mafundisho ya kimwili. Wewe unafensiana na mwanadamu yule agent. Kwa hiyo badala kupambana ile roho, unapambana na yule agent mwanadamu. Asema nampa siku mbili atakufa. Nimesema mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeamua atakufa, litatokea jambo. Unasubiri, anasonga, hafi. Na kama hafi, na wewe umetoa hiyo laana kwenye kinywa chako, hiyo laana inarudi. Kwa sababu Mungu hakukupa hilo neno. Wewe unaiga neno la Elia wakati Elia ndio Mungu alimwamuru. Wewe unapotoa ile laana kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutamka, nani alikuruhusu? Watu wengi wameangukia kwenye mikono ya adui, kuzuiliwa njia zao kwa sababu waliwaombea watu wengine mabaya, na hayo mabaya yakarudi kwako wewe uliowaombea wengine mabaya. Wale waliokufanyia ubaya hawaguswi na haya mabaya. Mungu anamwambia mtumishi mmoja anaitwa Musa, anamwambia vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Wewe unapovaa vita bila uongozi wa Mungu, ndio unakwenda kudidimizwa. Na shetani ni mshtaki, ameahidi baraka, na watu wengi wanaziona baraka, na wengi wamezuiliwa baraka. Kinachotokea nini? Mungu akitaka kuachilia malaika wanaokwenda kuleta baraka, kusababisha baraka, shetani anasimama mbele ya Mungu, Anamwambia Mungu, wewe ni mwenye haki. Huyu mtu unakumbuka alilaani. Wakati analaani sijakuona wewe ukimuongoza. Alilaani yeye mwenyewe. Alichukua maandiko matakatifu, lakini sio neno lako, sio pumzi yako, sio wewe uliosema. Ni wewe ulimruhusu. Mungu ni mwenye haki, anasema hapana. Anasema basi kama hujamruhusu huyu hawezi kubarikiwa. Kumbuka kanuni ya Yesu Kristo. Anaumizwa na watu. Anamwambia Herode, Herode, wewe unanihukumu ni kwa sababu umepewa kibali. Otherwise ningeagiza malaika 12 tu wangeshuka hapa, dunia yote ingeisha. Imeandikwa ijaandikwa? Lakini kwa sababu Mungu hakumruhusu kulaani, akanyamaza kimya. Herode akapitisha hukumu yake. Kuhubiri hii Bible, hubiri kutoka mwanzo mpaka Revelation. Kama Mungu hajakuamuru, tumia nguvu zote na akili yako yote, kama atatokezea. Hatokezei kwa sababu mwanadamu wa damu na nyama mwenye kukaa miaka 50, 60, 70, 80 ukatoka kwenye hii dunia, alafu uje mcontrol Mungu akufuate. Mungu anataka amcontrol mwanadamu, ndipo Mungu atokee kwa mwanadamu. Adui yako akiwa na njaa, adui sio rafiki yako, akiwa na njaa mpe maji anywe, mpe chakula ale. Adui sio rafiki, sio Mkristo mwenzako, adui. Lakini watu wanalaani maadui zao, hawashindani, wao wanalaani. Kuna tofauti ya kulaani na kuna tofauti ya kufanya vita. Wao wanaacha kufanya vita na hizo falme, wao wanalaani wale maajenti wanaotumiwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hasa Bwana kaniambia watu wa aina hiyo waliofanyaga maombi ya namna hiyo wanazuiliwa, na Mungu anataka usizuiliwe tena. Usizuili, nendo kafute hayo maombi. Yafute, utaonekana mshamba. Yafute, utaona natoka mbio kwenye baraka zako. Unatoka mbio kufika kwenye hatima yako. Unatoka mbio kufika kwenye uzima wako. Kama we ni mgonjwa, una udhaifu katika mwili, nitakuomba upite hapa mara moja na kufungua na kukuweka huru kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ. Nafungua mishipa ya moyo na ya damu na ya maji na kuweka huru katika jina la Yesu.
Go! Sitaki, nasema niende wapi? Sitaki. Uvimbe mochwari, theater mochwari, theater mochwari.
Toka wapi nakuja na uvimbe?
Tumeweka ngome, ameiondoa, amebeba familia, ameleta.
Eh?
Tulishafanya ngome. Huyo mume anatumia jina letu.
Eh?
Tulichukua watoto wawili, kaja huku, kaleta familia. Sasa hivi mume kila mtu, uvimbe alionao. Theater mochwari.
Mko wangapi mnaokaa na huo uvimbe?
Jeshi
Jeshi. Mko 10, 20, 50, 100.
100.
Mmekaa hapo kwa mwanadamu, tena mke wa mtu. Yesu hakutaki kuanzia leo. Huna uhalali wowote kuanzia sasa. Hakuna laana tena juu yao. Na chochote ulichowakosesha ndio bye bye. Kimefutwa. Chukua cha kwako uondoke. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sema moja.
Sema mbili, sema tatu na mwisho. Amen. Ulikuwa una uvimbe?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na ukishika unaona? Ulikuwa uone?
Nilikuwa naugusa.
Ulikuwa unagusa. Hebu utafute. Utafute pole pole tutafuta.
Yesu.
Eh? Eh?
Haupo Bishop, haupo.
Eh?
Haupo.
Haupo? Nimekubariki kwa jina la Yesu, na utarudi kwa daktari, na usimwambie wewe kuna uvimbe, wewe mwambie tu nataka kufanya check up. Alafu wacheki, washangae wenyewe, alafu waambie ni Yesu ameponya. Asante. Naingoa kwenye anga lako, naingoa kwenye sura yako. Mighty name of Jesus Christ. Out! Come out! Enda kuzimu, achilia anga lake na ufahamu wake. Unasikiaje? Huyo mkono wake ulikuwa unaleta shida. Angalia huo mkono wako.
Nilikuwa siwezi kunyanyua hivi.
Sasa hivi nainua hivi.
Nanyanyua. Asante Yesu.
Nimeachia.
Umeachia.
Umekaa muda gani ukiwa shida?
Na siku nne siwezi kunyanyua, siwezi kulala, siwezi kushika kitu, hata simu yenyewe siwezi.
Kwa nauma.
Unauma tu kuanzia hapa begani kushuka mpaka chini.
Sasa umeachia.
Umeachia.
Yesu amekuponya.
Yesu asante.
Na nakubariki kwa jina la Yesu.
Wiki ya tatu kichomi kwenye titi mpaka mgongoni. Ili la kulia nikihema hivi nasikia kama kuna choma sana.
Na kulia. Watu wakiema sasa hivi.
Kimeacha.
Eh?
Yesu, kimeacha.
Umeacha.
Kimeacha Yesu. Yesu asante. Nilikuwa siwezi kulala kwa raha. Jesus, you are my deliverer. Yesu asante. Asante Yesu.
Mabega yote na viungo vinaniuma.
Tangu lini?
Na kama mwezi mmoja sasa.
Kama mwezi mmoja.
Na inazidi kupanda kila nikipima sasa.
Vidonda vya tumbo na pressure na mabega.
Na pressure na mabega, viungo karibu vyote.
Mabega yanafanyaje?
Na mabega yanauma, nikilala nageuka kwa siku zaidi ya mara. Naona mpaka kuna kucha kabisa kabisa.
Nauma kabisa. Na madonda ya tumbo huwezi kula nini?
Madonda ya tumbo siwezi kula maharage.
Maharage.
Maharage na juzi nilivyotoka kupima nimeambiwa na soda nisiguse.
Hata soda huwezi gusa.
Ndio. Pressure nimepima jana iko juu.
Shika hapa. Shika mabega yangu.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nataka uangalie mabega yako.
Hayaumi tena.
Hayaumi tena.
Hayaumi tena.
Ndivyo ambavyo na tumbo halitauma, na utakula vyakula vyote na utakuwa salama.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Umenielewa? Yesu amekufungua.
Asante Yesu. Amina.
Amen.
Amen.
Uchumi tulikamata siku nyingi.
Eh?
Uchumi tulikamata sawa sawa.
Uchumi.
Tumekamata kwenye pesa. Haruhusiwi, haruhusiwi hata tusumbua Sumbe. Hamna historia hiyo jamani, mnatuletea nini?
Ninyi ni akina nani mliomkamata kwenye pesa?
Mizimu ya kule kwao.
Si alijitenga na mizimu huyu?
Lakini tuna kisasi.
Eh?
Tuna kisasi.
Kisasi. Kwa hiyo
Tumeanza kumzuia siku nyingi kwenye elimu, kwenye ndoa, kwenye uchumi.
nyie kisasi ndio mmefunga pesa, mmefunga uchumi. Mnataka nini?
Hataki arudi nyuma.
Yes, arudi.
Arudi wapi?
Arudi nyuma duniani.
Ili
Si tukammalize.
mkamwangamize huko. Ah, ndio akili yenu.
Na amekataa, lakini tunamsumbua. Step, step, tunamfuatilia, tunamfuatilia. Akipiga hatua akiomba, tunamfuata, tunamfuata kwenye mawazo, kwenye mawazo.
Mwambie mwenzako mwaka mpya kila mtu anawekwa huru. Nilikwambia nguvu ya Mungu inashuka ambaye hakuna anayeweza kuizuia. Waliokuzuilia sio wamekufunga. Jaribu kufikiri, hawajamfunga. Wasema kila akipiga hatua wanafanyaje? Wanamzuilia. Sio wamekufunga, wanakuzuilia. Wewe una Roho Mtakatifu, unamcha Mungu, unampenda Mungu, lakini mambo hayaendi. Ukipiga step wanakuzuilia. Nasema hivi, walikuzuilia wewe, hawezi kumzuilia Yesu, anapambana nao. Wanakuharibia uchumba wako, wanakuharibia njia zako. Sawa, leo Yesu anakutangulia mbele yako. Angalia huyu anavyotupa mashambulizi. Sema amina. Sema moto. Sema fire. Sema fire. Shika kifua chako namna hii. Sema fire. Wewe sema tu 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 fire. Wewe sema moto. Wewe sema tu moto. Wewe sema tu moto. Wewe sema tu moto. Sema fire. Watoto wa Mungu wanapiga step, wanafunga na kuomba, bado wanaona mambo hayaendi. Wanafunga na kuomba, mipango inakaa vizuri, mbeleni inasambaratika. Kila aliyekutangulia ninaamuru kutoka sasa. Iko nguvu ya Kristo Yesu inayovunja mawe tiki tiki, inaharibu kila misiba tiki tiki, inaharibu kila magonjwa tiki tiki. Nani aliyewahi kumzuia Yesu Kristo? Nani aliyewahi kumzuia Yesu Kristo? Hata dini yangu haiwezi kumzuia, hata dini yako haiwezi kumzuia, hata jina lako haiwezi kumzuia, hata ulimwengu wako hauwezi kumzuia, hata kafara zako haziwezi kumzuia, hata wajini wako hawezi kumzuia. Sema fire, sema moto, sema moto wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aliye maskini sema moto, aliyezuiliwa baraka sema moto, waliokuzuilia uchumi wako sema moto, sema moto. Waliokuzuia usipate watoto sema moto, sema fire. Come out, come out, come out. Lazima watu wafike kwenye destiny yao. Hata kama kwenu walijiapisha, nasema kwa jina la Yesu Kristo, wewe unakwenda kuvuka ng'ambo ya pili. Nasema hata kama walikuzuia ukoo wako, unakwenda kuvuka upande wa pili. Sema amina. Sema amina. Sema fire. Sema fire. Jesus. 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 Sema Yesu, wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye ngome yetu. Oh, oh, oh.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.